Kuna kujielezea, kuna kujitetea na kuna kutolea ufafanuzi na kuna kukaa kimya. Yote haya yanafanyika kwa nyakati tofauti tofauti. Utachagua nyakati gani ambayo unapaswa kujielezea, kuelezea ukweli au kukaa kimya au kuzungumza kwa kujitetea. Mimi naitwa Florence Renatus na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Niko na Zuberi Super Mkalaboko wakati mwingine tena huu mzuri kwa ajili ya kuyazungumza, kuyachambua, kuyapembua bila kusahau kuyadadafua yale yote ambayo yanahusiana na mpira wa miguu. Ndio sasa hivi ligi yetu imesimama kutokana na FIFA Series, watu wote tunafahamu kuhusiana na hilo, lakini halituzuii sisi kuzungumza kuhusiana na mpira wetu wa miguu katika ardhi hii ya Tanzania. Siku ya jana na juzi kuna matukio ambayo yametokea, na ndio maana tukasema Zuberi Super Mkalaboko lazima tumwalike aje atupe zile za ndani au kwa kina zaidi, kwa wale ambao walikuwa wameelewa juu kwa juu, basi waelewe ndani kwa ndani. Karibu ndani ya Data Sports. Kubwa zaidi naomba nikukumbushe bwana kuhusiana na Tannice, mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa, hasa kwa wakati huu ambapo ligi zimesimama, afu wale wazee wa uwekezaji wanatafuta sehemu gani ambayo wanaweza wakarefresh vizuri akili. Unajua mpira ni sehemu pia ya stress. Wengine wanaofanya kama sehemu ya kiburudisho, lakini imekuwa ni moja ya sehemu nyingine ambayo inaleta mawazo kweli kweli kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo unakumbushwa kuna mchezo mwingine mzuri ambao unaitwa pool table na ambao unaweza ukaucheza, na pool table bora ni ile ambayo inatengenezwa pale na Tannice. Wanapatikana kama mitaa ya Mabibo karibu na mitaa ya Riverside, moja mitaa yangu mimi pendwa. Kuna siku nitakueleza, kwa hiyo usiwe na shaka kabisa. Sasa nikukaribishe ndani ya Data Sports, Zuberi Super Mkalaboko. Nimesema kuna tofauti ya kujielezea, kujitetea, kusema ukweli na kukaa kimya. Lazima ujue muda wa kujielezea, kujitetea, kukaa kimya na kusema ukweli.
Bila shaka unaweza ukavuruga kila upande, kila upande.
Ukikosea nyakati moja tu wewe unaweza ukavuruga kila kitu. Uko vizuri?
Niko vizuri sana, mambo yako poa.
Mambo yanakwenda. Muda kidogo kama wiki mbili hivi nadhani.
Tuna muda hatujakuwa karibu na watazamaji wa Data Sports.
Karibu bwana.
Asante sana.
Bwana, kubwa zaidi kuhusiana na kile ambacho alikisema afisa habari wa Young Africans, ukaniambia taarifa unazo za kutosha. Watu wengi wakawa wanamuona kama vile Ally Kamwe anafanya kazi ya PRO kwa maana ya kuitetea taasisi na kumtetea yule ambaye yuko juu yake, kwa maana yeye hakuhusika kabisa kwenye kufanya usajili. Watu kasema inaendaje rais wa Young Africans hasihusike kwenye kufanya usajili? Watu wengine wakaona kama vile I make sense, wakawa na relate sasa matukio likiwepo lile mojawapo la Allan Okello kwamba rais aliwahi kuzungumza huko nyuma ya kuwa mchezaji huyu bwana amemfuatilia kwa muda mrefu, imewezekanaje sasa tuje tunakuja kuambiwa aliyemsajili ni kocha Pedro Soares Gonçalves, wakati wetu wengi tunakumbuka hata interview rais wa Yanga alisema yeye amemfuatilia kwa muda mrefu Allan Okello na yeye ndo alienda kukamilisha kila kitu. Sasa leo tunaambiwa kwamba rais hajahusika kwenye usajili. Mbona kama haijakaa sawa sawa? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza inaweza kawa ni kweli ama si kweli, lakini ni kweli. Engineer Hersi ni kama babalishe asiyeonja chakula usajili huu Yanga, kwa sababu ya aina na mitindo ya usajili.
Sawa.
Watu wengi wamekuwa hawajui usajili umegawanyika katika sura ngapi. Usajili umegawanyika katika sura mbili.
Sawa.
Uko usajili unaachwa kwenye idara ya ufundi, upo usajili unaachwa kwenye benchi la ufundi. Idara ya ufundi inaposhirikiana na benchi la ufundi ni kwamba inapokea taarifa za aina ya mchezaji anayetakiwa kupeleka kwenye idara ya ufundi. Lakini wakati mwingine idara ya ufundi inaiachia kazi benchi la ufundi liseme aina ya mchezaji unayetaka kumsajili kwa nafasi na ni nani.
Sawa.
Usajili huu ambao umefanyika Yanga Africans msimu huu ambao Ali anajaribu kusema na ninachokifahamu na taarifa nilizonazo kutoka Yanga Africans na kitu ambacho pia kilinitia shaka kutoka Yanga Africans.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwanza huu mwaka ama dirisha hili wakati tunaelekea kwenye usajili, utakumbuka kulikuwa kuna shughuli fulani zilikuwa zimewaweka busy sana viongozi wa Yanga Africans. Hersi, Arafat wakati fulani nafikiri ulikuwa unaona wamejiingiza ingiza kwenye harakati zile za kisiasa kama utakumbuka.
Kabisa.
Lakini wakati wako kwenye yale majukumu ndio ilikuwa dirisha linafunguliwa. Lakini wao walikuwa wanajiandaa kuifanya taasisi yao inakuwa na utendaji shirikishi. Idara zifanye kazi, wazidecentralize, kila idara iwe na mamlaka kamili. Kwa hiyo kutoka ule usajili ambao aliufanya Gamondi, aliufanya Nabi. Nabi wakati ule alikuwa anakwenda anatoa ripoti, ninahitaji nafasi hii, nahitaji nafasi hii, anapeleka kwa management. Management inaenda kufuatilia mchezaji huyo na kumpa details kocha, vipi huyu anafaa kwenye nafasi hii. Baada ya kujiridhisha kwenye file, anaona anafaa, anasajiliwa. Ndio wakaja wakina Maxi, wakaja wakina Pacome, walikuja wakina Aziz. Usajili ambao kwa 90% Ulikuwa unapelekewa management mapendekezo ndio ukatafute watu. Alafu wanakuja kushirikiana benchi la ufundi nafanya hivyo. Lakini ilivyokuwa hii juzi, 90% usajili ulifanywa chini ya Romain Folz.
Dirisha kubwa.
Dirisha kubwa ile. Na kwa sababu waliona ni kocha kijana. Na wao pia kimkakati waliona wanahitaji kutengeneza timu ya muda mrefu. Na utaona sajili nyingi za Yanga zilikuwa zimeangalia hata umri wa wachezaji. Tulikuwa tunasema hapa kuja na namba hii hawa, namba hii. Lakini ni kwa sababu usajili ulipokuwa unafanyika bila kushirikisha management una faida na hasara. Kwa sababu management inaposhiriki kwenye uchaguzi, usajili, kuna kitu wanasema attention to details.
Okay.
Attention to details zinasaidia sana wachezaji. Kwa mfano, Hersi akishiriki usajili, akitafuta mchezaji anayetoka Afrika Magharibi, anaweza kauliza vitu vingi sana nje ya vitu vya uwanjani. Anakunywa pombe, ni mtu wa starehe. Kwa sababu Dar es Salaam kuna pepo yake usiku. Ni mji wa starehe sana.
Sawa.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja hapa wamepitia wakati mgumu na ubora wao ni Balla Conte. Alimezwa na starehe za mji huu. Wachezaji wengi kina Ikangalombo walimezwa na starehe za mji huu. Sasa Pacome alisajiliwa akiwa mshamba kabisa. Aziz kaja hapa mshamba kabisa. Max kanisani uwanjani. Kama ujanja Jigu ndio hata kuongea alikuwa hawezi. Sasa hivi ndio tunashangaa mpaka hata kupigana uwanjani. Maana ujanja mwingine anaupata hapa hapa. Ni wachezaji ambao walikuwa na attention to details kwa sababu walikuwa wanashiriki 100%. Kwamba unampendekezea nafasi anakwenda kutafuta watu. Akifika ni rahisi kuuliza hata hayo maswali ya msingi. Tabia yake huyu mlevi kule bwana kuna Tabata, kuna Sinza. Na akishafika mjini nchi imemjua, umaarufu ukiwa mkubwa tayari anaweza kuwa star wa Riverside.
Sasa Riverside.
Unaona hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana nikasema usajili huu kwa ajili ya Hersi ni kama babalishi ambaye hakuonja chakula. Sasa nini kilitokea? Kilichotokea kwenye huu usajili, aliliamini benchi la ufundi la Romain Folz. Nitakupa mfano. Usajili wa Dumbia aliyeshauri ni Aziz Ki.
Dumbia.
Dumbia, Mohamed Dumbia. Na mchezaji mzuri namfahamu. Alichokifanya kocha Folz akasema mleteni bode mazoezini. Wakamleta. Barakote. Ule usajili ulikuwa si wa viongozi wa Young Africans. Ni Romain Folz. Na ukumbuke Barakote alikuwa na mawasiliano moja kwa moja na Fadlu wa Simba. Lakini Romain Folz alishafanya kazi Arabuni. Ana connections za Arabuni. Ndio kwa usajili. Na walikuwa hawawezi kusema haufai. Isipokuwa ulikuwa ukifika wakati wa usajili, ndio watu sasa wanaweza kachanga. Ukifika wakati wa usajili inabidi aingie rais, anafuata ushauri wa kipindi cha nyuma wanaletewa majina, wao wanatafuta watu. Wanamuuliza benchi la ufundi huu vipi? Safari hii benchi la ufundi linatafuta watu, je, mnaambiwa huyu, je, mnakwenda kumaliza? Mfano mwingine ni usajili ambao alifanya kocha Pedro. Pedro alivyoingia alikuwa anahitaji kufanya marekebisho maeneo matatu. Kwa sababu wachezaji walioondoka ni maeneo matatu. Mshambuliaji Boyeli hakumtaka. Alisema aendane na mfumo wake. Namba 10 Lassine Kouma na Ekue hakuwataka mpaka washida Ekue.
Dumbia.
Na akahitaji winga mmoja. Pedro akafanikiwa kwa Depu kumtoa Poland, ni fedha nyingi sana Depu kanunuliwa. Akaja hapa na Depu kuonekana ni mchezaji mzuri. Pedro akamtaka bwana mmoja anaitwa Daka, sababu ni Daka kama nakumbuka. Anacheza timu ya taifa ya Angola namba 10. Bei ilikuwa baya mno. Hapo president wa Young Africa akasema kwa fedha za huyu sisi hatuwezi. Lakini vipi huyu mchezaji huwezi kumfuatilia? Akaoneshwa Allan Okello. Pedro mechi ya kwanza kumwona Allan Okello ilikuwa ni mechi ya Tunisia dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, AFCON. Pedro alimuona akasema hii mali
nileteni.
Sasa naelezwa alitumwa nafikiri moja ya kiongozi wa Young Africans, sio Hersi kwenda kufuatilia Allan Okello Uganda. Kufika kule wakakuta Simba nao wameweka ofa. Allan Okello ilianza dola 150,000. Simba akaweka ofa ikafika dola 350,000. Simba walimkosa Allan Okello. Ila kupa bibi hapo. Walimkosa Allan Okello kwa sababu ya mgogoro wa Manzoki.
kabisa
Yule Cesar Manzoki. Simba walikuwa wanamsajili Allan Okello. Kilichofanya wasipate dili ya Allan Okello ni mgogoro wa Manzoki. Simba walimchukua Manzoki kinyemera kumleta uwanjani kwenye uchaguzi wao. Wakati wa uchaguzi viongozi wa Sports Club Villa walikasirika. Hawakupenda.
Hawakushirikishwa. Kwa hiyo hata lili ya Simba na Allan Okello wakawa ni kitu ambacho hawajaridhika. Ndio maana baada ya kiongozi wa Yanga kuta Simba wameingilia kati na yeye ana mahusiano mazuri na yule rais wa Sports Club Villa, ndio ikamuia rais Hersi kupanda ndege kwenda kule, lakini ilikuwa ni machaguo ya mwenyewe huyu nani Pedro, baada ya kujiridhisha kumuona Allan Okello kuwa mbadala wa yule mchezaji aliyemtaka yeye. Na Yanga walimwamini kwa sababu kaleta Depo na click, ndio anamleta Allan Okello hapa. Unaona ushiriki wa Hersi kwenye usajili sio ule wa moja ni ule ushiriki kwamba tumekuamini, unatuambia tukuletee watu.
kwa moja,
Kipindi cha Juma mlikuwa mnatuambia ndio tunaleta watu, alafu tunashirikishana, tunasema sasa hivi ukisema wewe tunakuletea. Ndio dhana ya Ali kwamba usajili huu tumemshauri rais arudi moja kwa moja, lakini mazingira ya msimu huu ndio alifanya nguvu ile ya rais kurudi kwenye usajili ukawa mdogo. Kwa bahati mbaya sasa kueleweka kwa watu kwenye usajili wanachanganya eneo moja. Upo usajili wa management inapewa taarifa, nafasi hii nafasi hii tunataka mtu bila kujua ni nani. Upo usajili wa coach ana mamlaka ya kusema mimi nataka huyu, na hiyo inafanywa na manager kwamba mimi bwana namtaka huyu, namtaka huyu, kaleteni hapa. Ukimkosa huyu tunamtaka nani? Ndio mfano wa Okello. Pedro aliyemtaka ikaonekana gharama kubwa, akaonyeshwa, je, hawezi kuwa mbadala huyo? Akajiridhisha anamtosha, ndio akaletwa Okello. Sasa wanapokuwa wanamaanisha kwamba tunataka coach usajili sasa hivi aingie mwenyewe front, arudi ule usajili wa attention to details, kwamba kama ni Hersi atafuatilia usajili hapa, ataangalia mpaka tabia za wachezaji. Sasa hivi kuna wachezaji wanakuja hapa wanaathiriwa na mazingira, kwa sababu unapomleta lazima ukumbuke unapeleka na kufanya kazi wapi. Huwezi kuchukua haisi iende Mkulaga kwenye matope.
Tayari sana
Kuna aina ya sajili zingine kama kubeba haisi iende Mkulaga. Au unataka utoke hapa useme unaenda labda Nyamisati. Ununue gari upeleke Nyamisati wakati kule utakuwa boti. Sasa nini ambacho nataka kusema ndicho ambacho kinaonekana kiko tofauti kwenye, na wengi hawajui kinapozungumzwa kwamba ushiriki ulikuwa uko chini, ulikuwa uko chini kwa sababu kipindi cha Juma alikuwa anapewa tu ripoti inakuja, tunamtaka huyu, mnashirikishana, mnaenda kutafuta watu kwa kuzingatia mazingira yenu, unakuja ndio kwa inaingia fulani. Lakini safari hii alikuwa amejaribu ku decentralize kwamba watu wafanye kazi kwa ufanisi, watupe picha, kitu ambacho pia ndio kimekwamisha hizi sajili za Young Africans zina shida. Sasa hili ndio eneo ambalo Young Africans usajili wao umeleta shida kwenye eneo hilo.
Sawa. Bwana Zuberi Super Mkalaboko huyo akitujuza kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunatamani kuweza kukifahamu vizuri. Mlisikiliza vizuri ile kauli na sisi tulichambua hapa, lakini tulihitaji mtu ambaye ana information zaidi kuhusiana na kile ambacho afisa habari wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe aliweza kuelezea kuhusiana na sajili nyingi za Young Africans, dirisha kubwa na dirisha dogo zimefanywa na makocha ambao walikuwepo hapo, kwa maana Romain Folz baada ya kuondoka akaja Pedro Soares Gonçalves ndiye ambaye amefanya usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo mpunguzie mzigo sasa rais wa Young Africans, na hii inawezekana ikawa ni hatari nyingine endapo rais wa Young Africans atarudi katika swala zima la kusimamia usajili. Mkalaboko, kuna kitu kimoja nilikisikiliza wakasema walichokifanya rais wa Yanga ni kuleta professionalism kwenye timu, kwa maana ya kufanya kama ambavyo waandishi wachambuzi walikuwa wanasema kwamba mwalimu ndo anapaswa tafute mchezaji asajili, sio kiongozi wa timu na vitu kama hivyo. Inamaanisha sasa lilikuwa ni kosa ambalo Hersi alilifanya.
Kwanza lazima watu wafahamu weledi ni nini. Weledi ni kulifanya jambo lolote likaleta matokeo yenye ufanisi, ndio weledi. Ukitumia coach, ukilishirikisha na idara ya ufundi, mkapata mafanikio bila kutengeneza mgogoro, ndio kuna weledi. Kusajili kwa benchi la ufundi, kusajili kwa idara ya ufundi, kama kutafikisha viwango, kote kuna weledi. Kocha kusajili majira anayoyataka yeye, sio kila klabu iko hivyo. Na vilabu vingi ndio maana vina sporting director. Nafikiri tusaidie watu mpira kidogo, tusaidie. Naomba niongee mpira sasa. Wakati mwingine tunabidi tuwasaidie watu. Unapomuona DT sporting director, yeye ndo anajua tunataka kocha gani, wachezaji gani, kwenye falsafa gani, kwa mapendekezo ya kocha kwenye nafasi. Kwa hiyo anaweza akawa coach akapendekeza mchezaji kwenye nafasi hata asijue ni nani anakuja, lakini watu wakamletea mchezaji kama aliyependekeza kocha kwenye ripoti. Nataka winga mwenye kasi, nguvu, kuongeza ubunifu kwenye timu kwa mfumo ninaocheza. Watu wanaangalia, wanamshirikisha vipi huyu.
Kati ya watu ambao tunaweza tukafanya nao deals, kwa sababu wakati mwingine dili lifanikiwe ni makubaliano ya kimkataba na mauzo ya wachezaji. Huyu vipi atatusaidia, huyu atatusaidia, umri huu atatusaidia. Kwa mfano usajili ule ambao walifanya Yanga uliangalia sana umri, kuitengeneza taasisi ya muda mrefu, kwa sababu viongozi wao ni kama walijiandaa kwamba hawatakuwa na timu muda mrefu. Ndio kuangalia ndio hii itengeneze taasisi imara. Tofauti na ile kuleta mtu anakuja anakupigia mbunge hapa anaondoka, usajili ambao ulifanya ule. Na katika usajili uliopita, usajili aliyosajili mtu Hersi alisajili Mohamed Hussein tu Shabalala.
Okay.
Baada ya Romain Folz kumwambia nataka mlinzi wa kushoto.
Ya kushoto ya namba 3.
Baada ya huyu bwana mdogo nani huyu?
Kibabage.
Acha Kibabage huyu mwingine hapa yuko majeraha.
Nani? Shadrack Boka.
Shadrack Boka. Akasema kwa sababu tayari Kibabage alikuwa anatoka. Wakati Shadrack Boka akamwambia nataka mlinzi mwingine wa kushoto. Akamwambia tayari katika usajili wako umeshafikisha wachezaji 12. Na kwa kuwa umetaka wa level ya kimataifa, huyu ana kiwango cha kimataifa. Kwa usajili uliopita mchezaji aliyesajiliwa na Hersi ni Mohamed Hussein pekee yake.
Okay.
Kwamba huyu sasa tutakupa kwa sababu tayari huku umeshajaza. Kwa mchezaji aliyesajiliwa na Hersi kwa utashi wake na nguvu zake ni Mohamed Hussein peke yake. Na unaweza kujiuliza haja perform.
Cheza vizuri.
Hawa wengine kwa sababu waligatua madaraka. Kwa moja ya kitu ambacho pengine kuna usajili uliopita wa Young Africa ni huu, kwa sababu usajili wa Mohamed Hussein ulikuwa ni mapendekezo ya Hersi baada ya kuona mapendekezo ya kutafutia mlinzi wa kimataifa, idadi ya wachezaji 12 imejaa. Sasa kuna huyu na umesema nataka yule wa level ya kimataifa. Huyu ana level ya kimataifa. Vipi kumwangalia, anaangalia status, performance zake, metrics, akiangalia records zake, jinsi anavyo perform na Simba, kwa sasa huyu anatosha. Ndio akamchukua. Sasa narudi kwenye swali lako ambapo unahoji sasa. Kati ya yale maswali yako mawili kwamba professionalism ni professionalism ni kupatia matukio yote mawili kwa ufanisi. Kwa mfano, coach angeleta wachezaji wenye viwango bora, hii tusingejadili. Tumekuja mjadala baada ya kuona timu ina shida, na ndio maana imekuwa rahisi yule kuongea, kwa sababu watu wengi wakihoji wanahoji, kwa sababu hoja sasa hivi aliyewaleta wakina fulani ndio yuko wapi? Aliyewaleta ni kocha. Yeye alipewa mamlaka kamili, yeye atafute mchawi.
Anatafuta mchawi.
Sasa mchawi Romain Folz. Mchawi kwenye usajili wa Buba Jammeh ni yeye mwenyewe Pedro. Lakini wakati mwingine mchawi inaweza kuwa budget ya timu. Kwa mfano, yeye kwenye namba 10 alitaka mtu aliyechangamka, bajeti yake kubwa. Lakini pia mchawi sio club, kwa sababu mchawi pia baada ya kuleta mtu ambaye amechangamka bajeti yake kubwa, wakamwambia atafuta option nyingine, wakamwambia vipi huyu unamuonaje? Akajiridhisha Okero mzuri. Lakini nimekwambia wachezaji wakati mwingine wanashindwa kuadapt mazingira. Na ndio maana kwenye usajili kwa mtindo wa kwetu hapa Tanzania, management ishiriki sana usajili, kwa sababu moja, inajua mazingira ya kucheza hapa kwetu. Huu mji una starehe, nchi ina starehe, nchi ina kudumaza akili, nchi imetoka kwenye ujamaa.
Ukisema hata jiji tu.
Jiji nchi sasa. Hili jiji ndio linaakisi ukubwa wa nchi. Nchi na kila kitu. Hili jiji lina kila kitu. Ukiliendekeza unaweza wachezaji wengi wameharibikia hapa. Pao Bali Jobe wamekuja kuharibikia hapa.
Mchezaji wa rafiki yangu Hasani huyu.
Wakina Ateba. Wamekuja kuharibikia hapa. Juzi wakina dadi huyu katoka huyu nani huyu? Huyu nani kiungo wa Simba yule. Kaja vizuri kacheza mechi za kwanza za pili hapa msimu uliopita.
Nani?
Nani katoka Afrika ya Kati mara anacheza Angola na nini? Katoka hapa. Mavambo.
Dibra.
Dibra, Mavambo. Karibikia hapa mjini hapa. Pana mambo mengi. Kuna watu kwa mchezaji mzuri wanamtafutia sehemu ya kumkalisha ndani. Sasa details, attention to details sasa saidia hawa wachezaji.
Kabisa.
Kwa hiyo mradi wa wajue tukija na ndio maana utasikia wanawafungia kabisa, mazingira ya nchi yetu magumu. Tunapenda professionalism, tabia zetu sisi ni loko. Kwa hiyo mchezaji anaweza kaathirika na tabia zetu. Kwa hiyo hiyo ndio situation ambayo ilifanya hii timu isipate ugumu. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hayo ya huo usajili.
Sawa bwana. Bwana, alikuwa ni Zuberi Super Mkalaboko huyo, tumeyazungumza hasa yale ambayo yalikuwa yanahusiana na klabu ya Young Africans. Umepata information za kutosha. Hili ni jiji la Dar es Salaam na hii ni ardhi ya Tanzania. Usije kichwa kichwa. Yaani hata mgeni wako ambaye unamtoa huko mkoani unamleta Dar es Salaam, lazima umpe information zaidi kuhusiana na nje ya ile nyumba yenu ambayo mnaenda kukaa, ni nini ambacho huwa kinaendelea pale nje. Wachezaji wengi sana wameharibikia hapa jijini Dar es Salaam. Karaboko amesema wamefungiwa ndani. Umenikumbusha ile nyimbo ya msanii wetu ile anasema siku tatu wamefungiwa ndani. Ametunzwa ndani. Aondoke kambini mnamtafuta
Muone.
Sawa bwana. Bwana, mimi ni Florence Nasu, kwa Super Super Mkalaboko. Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana tena kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Naomba niseme bye bye.